Karibu kwenye hoja ya West TV. Leo ni Jumatatu tarehe 29 mwezi ni Juni 2026. Kama ilivyo ada katika hoja ya West TV tunawaletea wageni tofauti tofauti. Leo tunaye Reverend Father Anaclet Makaka kutoka St. Peter's Minor Seminary huku Mukumu kuzungumzia bila shaka CBE. Yeye ni CBE champion, anafunza katika shule hiyo. Reverend Father, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu kwa makaribisho.
Naam, ndio.
Tujaribu kuendelea tena kuelewa zaidi hili swala la CBE na yale ambayo inahusika na CBE na shule kwa ujumla.
CBC, CBE. Ndio. Karibu sana. Sasa tumemaliza half term ama likizo fupi, wanarejea shuleni. Kama kule kwako wanarejea lini? Leo ama kesho?
Swali kwetu ndio umeanza jana.
Ah.
Sisi ni shule seminary ina utaratibu wake na tulienda jana Saturday tarehe, that is yesterday actually 27, on Saturday 27, baada ya siku ya familia yetu watakaa nyumbani hadi tarehe 6 ndio warudi Julai.
Mm. Mm.
Na yetu inakuwa tofauti kwa sababu malengo yetu saa zingine inakuwa tofauti kiujumla. Ndio maana hata kuna swala ambalo discuss leo, utaona kwamba shule yetu ilikuwa unique kwa zote, kwamba shule mingi zilikuwa na unrest challenge, kulikuwa na kuchoma shule, wanafunzi wamechoka, kwetu walibaki.
Mm.
In fact, kwa maeneo yetu yote tunaona utapata shule na majirani zetu zote walienda nyumbani, sisi tukabaki peke yetu.
Kwa hofu kwamba shule ingeteketea.
Yes, lakini sisi tulibaki tukamaliza jana, wakaenda.
Mm. Aha.
Na kushangaza, hata baada ya wengine kuenda, wengine akarudi, sisi hata form 4 wangali shule saa hii.
Ah.
Hao walisema wataka kwenda nyumbani.
Ndio.
Sasa hapo ndio unaona kuna tofauti ya seminari na sekondari.
Nini kinafanya tofauti katika seminari ikilinganisha na shule hizi zetu za tunazokwenda sisi?
Seminari ni mahali pa malezi. Na malezi nilivyosema, kuna wakati tulikuwa hapa hivi, ni kwamba tuna viwango mbalimbali ambavyo tunaangalia tunapoendelea kulea kana watoto. We talk about integral human formation, tunaangalia binadamu kwa ujumla, masuala ya kiroho, spiritual life or spiritual formation. Tunaangalia kuhusu human formation, jinsi ambavyo unaweza kaa na wengine na kuishi na wengine, heshima kwa wengine, mambo kuhusu dhamira, conscience. Tunaongelea kuhusu masuala ya of course, nidhamu iko hapo hivyo. Mambo kuhusu masomo, intellectual formation na pastoral formation, kwamba pia hawa ni watu ambao vijana ambao wangependa siku zijazo wakuwe mapadri. Kwa hivyo ukiangalia zile nguzo nne za malezi, jinsi ambavyo tunazielekeza kwao ni tofauti na shule zingine.
Mm.
Ndio maana hiyo ni seminari. Actually seminari ni seedbed.
Mhm.
Ni mahali ambapo tunapanda mbegu ya wito. Ndio mwishowe hizi mbegu zizae watu kama mimi na wengine kule nje ambao ni mapadri.
Mm.
Kwa hivyo kuanzia mwanzo hata utaratibu wa kuwachukua watoto inakuwa tofauti. Sisi tunaanza na interviews, na interviews inaanzia kwa parishes, pia inatoka kwa parokia. Baada kwa parokia inakuja tena kwa seminar, tunafanya interviews tena. Baada tukiona kwamba wanastahili, tunaanza sasa safari ya kukaa na wao tukiwaelekeza kwa hizo sehemu nne ambazo nimetaja. Na utapata hili ni tofauti sana shule zingine, sababu hao basically ni masomo, academic life. Na umejua mwanafunzi ambaye unaendelea kuna sita kuhusu masomo, naye mambo mengine kuhusu maadili hayapo, mambo kuhusu uhusiano haipo, mambo kuhusu kiroho hayapo.
Mm.
Then unapata kwamba huyu mwanafunzi anakaa kama mlemavu, is a lame student, a lame person in the society. Of course, kila mtu ambaye ni mlemavu kuna mahali ambapo atakuwa na changamoto. Ndio maana sasa tutakuwa tofauti seminari yetu ndogo ya Mukumu na shule zingine ambazo ni za sekondari. Of course, tungelipenda pia shule zingine zione mfano, na ndio maana labda kuna swali tajibu kuona kwamba ni kwa njia gani za kusaidia zile shule zingine angalau kama zinaweza kuwa sawa na seminari, ndio ifike kwa kama huo tuna mambo tofauti.
Ndio.
Yeah.
Yaani wengi wangestaajabu kwamba seminari kama ingekuwa na kisa cha moto ama uteketezaji wa shule ingeshangaza sana, maanake hawa ni watu ambao tunakuza ili waje watulishe chakula cha roho. Hivi shule zingine hizi wengi wanasema walimu waachiwe kazi tu ya kufunza na kwenda nyumbani. Hata wengi wamesema kwa sababu wazazi wameshindwa kazi yao, walimu wafunze na kurudi nyumbani. Mambo mengine waachie jamii na wazazi wa wanafunzi. Nini kifanywe tofauti hapo shuleni na hata nyumbani, kwa maanake wanatokea nyumbani hawa wanafunzi wengi. Inashangaza hata shule zingine ni za kutwa, wametokea nyumbani lakini wanalazimisha mwalimu eti sisi tunataka kurejea nyumbani.
Yeah.
Nini kifanywe tofauti? Nidhamu yaonekana, wengi wanasema kiboko kirejeshwe.
Ya maaskofu wetu wa Kikatoliki, Kenya Conference of Catholic Bishops, walikutana juma lililopita na wakatoa statement. Na hiyo statement ilikuwa na mambo matatu ambayo najua tukiyasisitiza itatusaidia sana. Kwa hiyo mambo, kuna jambo la kwanza. Jambo la kwanza kuna inahusu maana ya elimu ni nini. Education is meant for human formation. Kumaanisha kwamba tunaangalia huyu mwanafunzi kiujumla, lakini pa imefika saa hii tunaangalia mwanafunzi kimasomo peke yake. Ndio maana utaangalia kwa shule zetu kuna mambo ambayo yanafaa kuwa inahusika kusaidia kulea mwanafunzi kwa nyanja zote. Iko sababu tumeegemea mambo ya masomo peke yake na mitihani, tunacho mtoto ako depressed on one side of academics na hii side nyingine hakuna uwezekano wa kusaidiwa. Ndio maana tunapoongelea kuhusu human formation kulingana na maaskofu leo tuelekeza ni kwamba tunaongea kwamba je, kuna uwezekano wa shule zetu kando na masomo kuangalia jinsi ambavyo kusaidia hawa watoto kukua kidhamira, kukua kitabia, character, kukua pia katika hali ya kuheshimu binadamu, human dignity. Kwa sababu tukipatia malezi kama hayo kwa hawa watoto, utapata mtu ambaye anafikiria kwenda kuchoma wenzao kwa dormitory, sababu anajua there is respect for human life, respect for human dignity. There is something about character formation ambayo amepata, na kitu kuhusu conscience formation, kwamba nikifanya hili ninafanyia mwenzangu vibaya. Kwa hivyo shule zetu mingi tumetoa hiyo sehemu ya human formation as such, tumebaki tuna academic formation, intellectual, na hapo hivyo tunakosa kabisa. Ndio maana unaona hata wengi wao wanasema kwamba hawataki mitihani. Kuna mmoja alisema juzi, mtu alisema juzi kwamba mkae chini muelewane na watoto kama unataka kufanya mitihani.
Alikuwa katibu mkuu katika wizara hiyo, aliondolewa. Aliondolewa baada ya kusema hivyo.
Haya matamshi yalikuwa mabaya sana.
Ndio.
Actually it was incitement from a senior person.
Hatuwezi elewana wanafunzi.
Ndio mtu kauliza, okay, sasa si yeye waulize kwamba ungependa kufanya KCSE in October, June, November, wako tayari? Wakimwambia hapana, wataahirisha.
Tutaahirisha.
Sasa ikawa ni kwamba tunakosa kuelekeza watoto katika hilo mambo ya maarifa. Sasa hii nashukuru mtaala wa CBC ambayo pia mimi niko hapo hivyo nafuatilia sana katika pillars of CBC tuna kitu tunaita core values, kwamba ni kwa njia gani tunasaidia watoto kukua katika hali ya maadili. Na hizi core values tunaongelea mambo ya responsibility, mambo ya respect, mambo ya accountability, social justice, all those things ambazo zinahusika na jinsi tunaishi katika jamii. Sasa hii tunasisitiza kuhusu kuwa na value based education, kwamba are we able to have education ambayo ina impart values kwa wanafunzi. Now who is supposed to impart these values? One, our leaders. And the way we see our leaders behaving in public, wanaturushiana maneno. I'm sorry, kuna juzi hata nimeona mkubwa sana katika nchi akijibizana sehemu moja ya media kuhusu mambo fulani ambayo pia si watoto wanasoma hivi, kama huyu mkubwa anaweza fanya hivi, na je sisi tutafanya nini?
Na sisi tunaweza.
So they are lacking role models among the leaders, two, even from us the teachers. Kwa sababu nilisikia kwamba kuna wale ambao pia walikuwa wanasukumwa na walimu wenzenu wameenda nyumbani, hata nyinyi simfanye hivi muende
Walimu pia wanataka kupumzika.
kupumzika. So it was a kind of watu wamechoka, lakini sasa wanataka kutumia wanafunzi ndio wanaonekana kwamba wamefanya nini, wamegoma, wanataka kwenda nyumbani. So we are lacking role models from the teachers. And that's why I talked about mambo ya walimu ambao saa hii wanasema kwamba for us our role is to teach and go. Sometimes tunaita tago teachers. Yeye kazi yake nimekuja nimefunza hesabu nimeenda. Na huyu mwanafunzi anafunza hesabu anahitaji pia kuelewa kwamba zaidi ya hesabu kuna maadili fulani hapa ambayo ni ikuwe nayo. Na ukiangalia vizuri hata mtaala wa CBE tunasema kwamba katika vision ya CBE we need to have an engaged, empowered and ethical citizen. Yule mwananchi ambaye amehusishwa, amewezeshwa na ana maadili mema. Inasema kwamba kama tutashikilia maanani haya mambo ya CBE itatusaidia sana kuingilia mambo ya values. Hilo jambo la kwanza ambalo maaskofu aliguzia sana. Je, tunaweza saidiaje ili shule zetu zielekeze katika hali ya kusaidia mwanafunzi kiujumla kama binadamu, not just academic life alone. Number two, waliongelea kuhusu nafasi ya wazazi. Wazazi shule, wazazi siku hizi wameachilia watoto wao sana. Watoto wako karibu sana na mitandao, hizi social media platforms kuliko wazazi wao. Sasa mengi wanapata kwa social media platforms, Baada ya kupata kwa wazazi wao, na wazazi wenyewe pia hawana nafasi na watoto. So hilo linaleta shida sana. So inaweza kuona, je, hao wazazi tawasaidiaje pia wao waweze kuwa na watoto wao, waelekeze katika hali ya maadili na pia wakuwa mfano bora, kwa sababu kuna wazazi ambao kule nyumbani maisha ambayo wanaishi pia si mazuri.
Vituko.
Vituko, wanarushiana masahani, masufuria mbele ya watoto, wanajibizana vibaya. Mtoto anaona, kama baba anafanyia, mama anafanya hivi, pia mimi.
Anazoea pia.
In fact tulikuwa tunasema kwamba sasa watoto wametoka shuleni wasichome shule, wameenda nyumbani wachome nyumba zao sasa.
Hatujasikia?
Lakini sasa hawajasoma shule kwa nini, nyumbani kwa nini? Ndio shida tuko nayo hapo hivyo. Jambo lingine pia linakuja hapo hivyo, hawa wazazi pia wana pressure watoto, wanataka matokeo. We want grades. The same applies to schools. We want grades. Now, so we end up eliminating most of the programs ambazo zinasaidia mtoto kukaa katika hali fulani kwa sababu kwa mambo ya grades. Siku hizi, Nick, la kusikitisha kwamba we used to have programs za GNC, guidance and counseling programs. Most of our schools ni jina tu, haziko.
Walitoa
Hiyo wakati wameweka remedial,
watoto wasome.
wasome wapate grade. So once you remove remedial, wakati wa mashauri, wakati wa mtoto anaweza jitokeza, aliza akwambie napitia jambo fulani fulani, hii shule tumesikia wengine wanasema hivi, umeweka masomo. So that part will never be ready to open up kuelezea kwamba kuna shida fulani fulani.
Ndio.
So then tumeleta mambo ya competition pia. And I thank God CBE inatoa mambo ya competition. Sasa itakuwa kwamba wewe unaweza fanya nini kwa maisha tukusaidie ili ufaulu katika hiyo hali, the pathway and specialization of careers. Sasa itakuja kwamba hii shule fulani, je, imetoa mean grade gani? Hakuna.
Hakuna.
At least that's one of the ways we can easily, but so unfortunately some of our teachers hata waelewi sana tena. Sababu hata sasa kuna walimu ambao wangali na rank wanafunzi.
Aha.
Ambayo ni jambo ambalo si nzuri kwa CBE. Because huyu anataka kuwa mtangazaji, huyu anataka kuwa engineer. Why ranking them?
Yes.
Je, wewe uliza huyu unataka kuwa engineer, nimeona vile unafanya kwa subject zako. Kuna mahali fulani ufanye vizuri, umsaidie kwa hiyo hali. Sio kwanza kupeka mambo na mranka hivi na hivi na hivi.
Rangi.
So there's a aspect of competition and eliminating these programs, huwa tunaziita learner support programs, ambazo zinafaa tusaidie kando na masomo, zisaidie mwanafunzi kuelewa masomo zaidi na kuwa binadamu ambaye anaelewa wenzao. Mambo na kuhusu school chaplaincy. In fact, is one of the things ambayo pia maaskofu walisema kwamba kuna shida when it comes to sponsors. Serikali ni kama ifika mahali inaondoa nafasi ya sponsor kwa shule. Utasikia tu wamerusha kapolisi mahali fulani kwa barabara, kapolisi mahali fulani kwa matanga. Sasa unashangaa sasa hii iko wapi? Na ile hali wao wanarusha policy, walikuwa supposed to implement is this watu ambao ni stakeholders. Eh? Now, we cannot implement what you don't know what was your mind. So the thing is, can we also help the government, or the government also comes down to reach to these stakeholders? Eh? Kama there's no way you can undermine Catholic Church in terms of education. Katika in a distance of 10 kilometers, and if there are 10 schools, around 7 of them are Catholic sponsored schools. So when you do have the sponsor, what I say? And this sponsor ndio pia kuleta mambo ya value based education. Watuletea mambo ya formation. Tunapoenda kusoma pale misa, kuhubiri, kuongelesha wanafunzi. That's what we are doing there. But now it appears the role of the sponsor, the government is gradually removing so it can dominate. Hapo inaharibu kabisa. So pia mimi narudishia pia nini serikali lawama kwamba there is something they're not doing right. Hizi tumekuwa serikali ambazo zimepita, ungeona wanahusisha kila watu. Hii mtaala tunaongelea saa hii, hatujaona wakileta watu kanisa kabisa hapo hivyo, ona kwamba tutaweza tekelezaje. Kuna siku nilisema hapa PPI iko kwa mashule compulsory, lakini watu wajua watafunza nini, na hiyo ndio ingetusaidia mambo ya kufunza, kuform wanafunzi, human formation, spiritual formation, because intellectual wanafanya kwa madarasa na walimu wao.
Aha. Kweli.
Lakini kama sasa hiyo imekuja, kila tujui who to do it, how do we do it, what are we following, there's no curriculum. Hiyo shida iko hapo hivyo. Na mpaka kama nguzisha hawa, kwa mfano sisi KCCB, it is very structured. They can tell you, can give you something to do.
Yeah.
And kupatia this is what we propose can help us. But serikali haitaki hiyo mambo. Sasa mimi nafikiria pia wao kwa njia moja wanachangia. Unapotoa mtu ambaye anakuja, yeye hakuji kupata pesa, anakuja tu at least kusaidia huyu mtoto because it's a collective responsibility kulea mwanafunzi.
Kweli.
Ndio baadaye huyu mwanafunzi atakuwa serikali tu, atakuwa Mkristo wangu mahali, atakuwa padri wangu mahali, atakuwa daktari wangu mahali. So what am I contributing to help this learner so that one time I have a responsible doctor, I have an ethical media personnel. Hivi tunapoza saa hii.
Kweli.
Yeah.
Na Muhula wa pili sasa unaendelea baada ya likizo fupi, wengi watarejea kesho najua. Je, CBE especially, nini kinafanywa muhula wa pili, katika sehemu ya pili ya muhula wa pili? Nini kinafanywa? Tunatarajia nini muhula huu? Kuna kitu kama curriculum pia, wengine walikuwa wanasema syllabus. CBE na syllabus ambayo inamalizwa, tulikuwa tunakimbiza kumaliza muhula wa pili syllabus ili muhula wa tatu ni mtihani tu. CBE na syllabus mnakimbiza kuimaliza ili muhula wa tatu uwe ni mtihani tu.
Asante sana kwa ile swali. Kwanza swali ni nzuri kwa sababu limeleta mahali ambapo kuna shida sana kwa shule zetu. Shule zetu walimu wengi na sisi wengi tungali kwa 844.
Mambo ya syllabus.
Watu wangali kwa 844. Na ingekuwa ombi langu sana wale ambao wananisikiliza na kuniona, let us do the right thing. Number one, you know the CBE, you go with the vision and the mission. That's the guiding thing. But number one, the vision is to have an engaged, empowered, and ethical learner. Those are not just things you can do at once. There's a process. Ni vitu ambayo ina safari ya kufuatilia. Pili, the mission, to nurture every learner's potential. Now, to nurture means nisafiri na yeye kwa malezi, nimuelewe kitabia, nimuelewe kulingana na ubunifu wake, nimuelewe kulingana na vile ambavyo anaelewa mambo, alafu mwisho nimsaidie ili kile ambacho ako nacho kama hali ya umilisi kitokelezee vyema. Na inamaanisha kwamba lazima niende na mwanafunzi. We have siku hizi tunaita curriculum design badala ya syllabus. Hii ndio mwongozo wetu kwamba curriculum design, kwamba kuanzia kiwango kufika mahali fulani, fanya nifike mahali fulani, fika mahali fulani, fanya nifike hivi.
Curriculum design.
Tukichukua ile mtindo wetu wa kufunza 844, ile content tuko nayo ya CBE unaweza maliza within term 1. Kwa sababu kila mahali ni project, group discussions, because they are learner centered.
Oh.
Mwanafunzi anaweza fanya nini baada ya kuelekezwa. Kwa CBE kuna kitu tunasema I do, we do, you do. So as a teacher, I'm coming there to help you. So when you see me doing something, I'm doing as a teacher, a facilitator. Then we do together in our groups, we do together as a class.
Ndio.
Then later on, you as an individual, what can you do? Now, umejua that is a process ambayo huwezi kukimbiza tu kwa sababu nataka kumaliza syllabus. Nimefunza kitu kuhusu human values. Something like respect. What am I showing in my life as a facilitator, a teacher, kuhusu human values ama respect? Nyinyi kama kwa darasa mkikaa pamoja, mnadhihirishaje nidhamu ama respect, heshima kwa wenzenu mkikaa pale kwa group zenu?
Na heshima.
Wewe kibinafsi ukienda kule nyumbani, unadhihirishaje hiyo nidhamu, hiyo heshima kwa wazazi na wale wengine ambao wamezidi kwa umri na ambao pia ni wadogo kwa umri? So unaona mambo ambayo inachukua muda mrefu. Lingine ambalo pia tunaangalia kwa CBE, tuna vitu tatu ambavyo tunaangalia kusaidia mwanafunzi kuona kuelewa mwanafunzi, ndio baadaye tuseme kwamba huyu ameelewa na ama anaelekea mahali ambapo anahitajika. Huwa naziita ask. A inamaanisha attitude, ni kitu kama tabia ya mwanafunzi, mienendo ya mwanafunzi ikoaje, character formation. CBE is very serious on that. Hata tukiunda lesson plan lazima ilete hizo vitu tatu. Attitude yenye mwanafunzi anadhihirisha ni ipi, ile ambayo nataka kusaidia mwanafunzi apate baada ya hapa ni ipi, heshima. So character formation. Pili inaitwa skills. Skills ni ujuzi. Kwamba baada ya kufunzwa mwanafunzi amedhihirisha ujuzi upi katika hali ya ubunifu, creativity. Yeah. Na haya ni vitu ambavyo napitia sasa kwa assess mwanafunzi. Jambo la tatu, kuna kitu inaitwa knowledge. Umahiri, kuelewa, ameelewa nini wa mambo.
Ufahamu wa mambo.
Yeah. So kabla useme kwamba huyu mwanafunzi amefika mahali fulani ama ameko kiwango fulani, lazima ujiulize kwamba have I assessed this learner, his or her attitudes, mienendo yake. Have I assessed this learner, the skills acquired, seen in creativity, ubunifu. And also have I seen the knowledge, ufahamu ambayo inakuja through the competencies, ile ambazo tuna vitu za umilisi na kupitia hizo, kutangamana na watu, Mambo ya kuhusu kutumia digital media, au kuhusu kujifunza ili kufunze, mambo kuhusu kufanya kazi pamoja, all those things, core competence, the seven of them ndio tunaangalia sasa. Tunasema kwamba angalau sasa mwanafunzi amefika mahali fulani. Kwa hivyo nasema kwa sababu term 1 it was a total mess shule mingi.
Mhm.
Term 2 nimekuwa shule nyingine wanafanya AGM, wana award number 1 kwa grade 10, number 2 kwa grade 10.
Mm.
At number 1 kwa STEM alikuwa huyu, number 2 kwa STEM. That is totally wrong.
Mm.
Because huyu kila mwanafunzi amedhihirisha kitofauti yale ambayo ni mienendo yake, the behavior or character.
Mm. Mm.
Amedhihirisha tofauti kulingana na ubunifu wake ama ile creativity ama skills acquired, ujuzi.
Mm.
Amedhihirisha kwa njia tofauti zile competencies. Kwa hivyo, kwa sababu ninapo sema naongelea kuhusu jambo kuhusu collaboration and communication as a competence. Je, tunapokaa pamoja na wenzangu tunazungumza aje? Ninawasikiliza? Ninaongea na wao hai kwa njia gani? Ninakuwa mnyenyekevu? Sasa venye nimedhihirisha hayo si venye wamedhihirisha.
Aha.
Some of us are just rough in talking. Wengine tuko pole.
Mm.
Yeah. Sasa ukianza kusema kwamba alikuwa number 1, it means you should have one compared the attitude, the skills, then the knowledge acquired through competencies. Tuseme kwamba now I have this learner. And that's the some of the things ambazo nafaa kuangalia kuhusu mwanafunzi ndio uelewe. Naeleza kwa sababu muhula huu anafanya pia mitihani ya kumaliza muhula, assessments. Na ningependa pia kutumia nafasi kusahihisha hayo mambo.
Mm. Mm.
Kuna three pillars of assessment in CBE. Pillars.
Mm.
Jambo la kwanza ni the purpose.
Mhm.
Unapotoa mtihani ama ile assessment kwa wanafunzi, lengo lake ni lipi? Sio kama kitabu sema tu nampatia ili apate A, apate C plus ama apate E, nimchape viboko aende nyumbani ama nimfukuze aende I repeat.
Mm.
Yeah, there's nothing like that.
Mm.
Sasa ni kwamba the purpose number one inafaa kuwe assessment for learning, kwamba najaribu sana ili nione kupitia kwa haya ambayo nampatia ameelewa ama hajaelewa, na naweza msaidiaje ili aelewe zaidi na ajielewe zaidi.
Mm. Mhm.
Ndio lengo la kwanza la kuwa na assessment. Pili, tuna what we call assessment as learning.
Mhm. Mhm.
Mwanafunzi mwenyewe pia anakaa chini kujiuliza, je, ninaelewa haya mambo ambayo naelekezwa? Naelewa pathway yangu? Na yale ambayo anajaribu kuashiria yote haya inaelekezwa kwa pathway ama inaelekezi kule? So mwenyewe anakaa chini kujitafakari kuhusu yeye mwenyewe. So ni lengo ambalo pia baadhi ya ile assessment. Kuna assessment of learning, ile ambayo sasa unapeana mtihani ili isaidie mwanafunzi kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano atoke grade 10 hadi grade 11, ama atoke junior school baada ya KJSEA aende senior school, ama afanye KCBE ile ya grade 12 aingie kwa either ulimwengu wa kazi ama kuendelea kutafuta masomo zaidi kuelewa kazi yake.
Mm.
So those are the reasons. Another pillar number 2 ya CBE assessments ni what we call mode and tools of assessment. Umeamua tayari kwamba na lengo la kutafuta kutahini mtoto ni hili. Sasa jiulize, natumia mbinu gani? Sasa hapo kwa mbinu ndio kuna shida, kwa sababu wengi tumezoea kubeba makaratasi mengi mtihani napelekea mwanafunzi, na hapo tunapotokwa, hatujaelewa CBE.
Mhm. Mtihani. Mm. Mm.
Tuna njia tatu za kusaidia kutahini mwanafunzi wa CBE, na ni vyema hata walimu wanaporudi shuleni saa hii wajaribu kutumia hizi mbinu, kwa sababu hiyo ndio tunapewa na KNEC na pia ndio the heart of CBE.
Mm.
Number one, we have what we call constructed response. Hii ni maswali tumezoea kawaida hii sasa.
Mhm.
Leta maandika maswali, unaweka majibu ama unaandika essays, composition, hizo vitu zote hizo.
Mhm.
Two, tuna kitu tunaita creativity or performance, where si lazima mwanafunzi anafanya music and dance, si lazima umpatie mtihani aenda kuandika hizo vitu zote.
Mhm. Mhm. Afanye.
Unaweza gawa ule mtihani useme kwamba out of 100 marks, 30% nataka kuona mwanafunzi akiimba, akitengeneza wimbo, akidance pale kama traditional dance, ametafuta ile manguo za zamani, ana dance and then award marks.
Mhm. Mhm.
Nasema from your performance based on 1, 2, 3, and those criteria we normally call them the rubrics, the guidelines on how to mark.
Mm. Mm.
Actually, is the just we normally call the marking scheme.
Mm.
So unapata mtoto mwanzo kwamba hiyo wakati mtakuwa na performance na nitakuwa naangalia mambo ili kuwapatia alama.
Mm.
So unaona mtoto akiongea, akidance pale, unampatia marks yake. Ama kama ni anafanya home science, anashona nguo pale, anapika chakula, unampa alama.
Mm. Ndio.
Kama ni mwanafunzi wa science kama chemistry, Nampeleka kwa lab afanye practical pale, nikifuatilia ile vitu anafanya zote, nampatia marks. So sio lazima tu kila kitu kwa written. Tatu tunaita creative product. Hiyo ndio aina ya tatu ya njia ya kuangalia mwanafunzi. Inamaanisha kwamba baada ya kusaidia mwanafunzi kwa darasa, je, anaweza buni kitu kutoka yale ambayo amesoma? Kwa mfano, kuna kitu huwa tunafunza kwa chemistry form 4 inaitwa organic chemistry. Na kwa organic chemistry kuna topic inaitwa soaps or detergents. So kwa kila kitabu utapata umeelekezwa vizuri sana jinsi ya kuunda sabuni. Lakini ni wangapi ambao sisi baada ya kufunza tumepeleka wanafunzi kwa lab waunde hiyo sabuni? Hakuna.
Tunafunza tu, bora tumefunza na kuondoka.
Tumefunza, tunaanza mtu mwanafunzi swali kuja paper 2 15 marks, nataka upate 10, nataka 12 upate 12. Lakini the real sense CBE inasema kwamba kando ya hiyo marks unasema hiyo, huyu mwanafunzi anaweza kule kwa laboratory sasa aunde hiyo sabuni mwenyewe. Sasa ndio tunapotelea. Kwa hivyo mimi naomba walimu ambao wananisikiliza na kunitazama kwamba tujaribu hizo alama 100 tuzigawe. Chukua, unaweza kata oral exam, tutakaa hivi, una interview mwanafunzi tumeelewa ni pia utajua kuelewa mwanafunzi zaidi, utajua jina lake, utajua tabia zake, anaongea aje, unampatia alama. Alafu ikibaki kama tuseme ni alama 10. Hayo mpatie maswali mawili matatu, aenda research mwenyewe kwa mitandao, digital literacy, atumie mitandao kutafuta, ama aende kwa vitabu asome atafute. Tena upatie marks ngapi? Kwa 20, nafika 30. Alafu ya mwisho sasa, ya mwisho hii kabisa unaweka ikuwe 70 ambayo ni written. Hapo hivyo hakuna mwanafunzi atapata below expectation, sababu angalau umemsoma, umeelewa vizuri. Shida tuko nayo ni kwamba walimu hawajaelewa hiyo kitu. Kuna shule saa hii wanafunzi walifanya midterm assessment written out of 100. Watafanya interim assessment written out of 100. That's not CBC. We are tunaharibu mwanafunzi.
Nimepotea. Sasa muhula wa pili unapoendelea mwezi Julai nadhani peke yake. Nini kitafanywa mwezi Julai? Assessment hii ndio ile unazungumzia kwamba igawanywe.
Igawanywe. Ya, kuna wale ambao tumezungumza nao kwa mashule zao tayari wanaelewa, lakini kuna wale ambao hawajaelewa zaidi ama wameelewa lakini ni kiburi. Hawataki they don't want to accept change.
Wamezoea status quo.
Lakini sasa hivi tumefika, lazima tubadilike. Hata saa hii tuna kwa CBE saa hii tuna register grade 10 learners na inaenda pa tarehe 31 kwa KNEC. Na tukimaliza kwa assess, in fact the circular says from tarehe 2 wale ambao wamemaliza the projects zitakuwa zimekuja, projects zitafaa wafanye kwa mashule. Na hizo projects ni one way of assessment ile ambayo wamejifunza kwa darasa. Je, huku nje waweze tumia kufanya nini ili kusaidia ubunifu wao na kwa jinsi ambao wanaelewa mambo zaidi. Alafu baadaye tutakuwa na school based assessments ambazo zinatoka KNEC ambazo kuwasaidia mwezi wa 10. Jenda liko saa hii shida ambayo iko kwa mashule zetu mingi ni mambo na assessments.
Tumezoea mfumo wa kitambo. Mitihani, mitihani ya kuandika.
Kwa sababu hata masomo, hata maswali ya mitihani yenyewe. Njia ya kuseti mitihani ilibadilika.
Kweli.
Huwezi ambia mwanafunzi tu define, state.
State, explain.
Sababu maswali ya saa hii yafaa ikuwe ya kusaidia mwanafunzi kufikiria zaidi. Kwamba kila ambacho amesoma kwa darasa anaweza kipeleka kwa uwanja kule nje na elewe zaidi. So sio kwamba unapata kwamba nao tulisoma kuhusu chemistry, what is chemistry? Patia mwanafunzi swali ambalo anaweza mleta mwenyewe aelewe kwamba chemistry ni nini kwa maneno yake.
Asicram. Isiwe ni cramming.
Cramming hapa CBC hakuna. Yeye hakuna. Kwa sababu yeye hiyo ni maisha anaenda kuishi. Na huwezi cram maisha.
Kweli.
Kila mtu ana formula yake ya kuishi maisha tofauti.
Na sasa hii assessment inayofanywa na shule unasema itaongezwa na ile ambayo italetwa na KNEC. Alafu mwisho wa grade 12 ndio tutajua alama jumla.
Kuna assessments aina mbili. Kuna ile internal school based assessments ambazo mimi kama mwalimu wa chemistry nafunza core math na nafunza chemistry grade 10. Na wasetia ama wana either kama ni experiment ama ni kuset wanafanya hizo internal assessments ambazo zinasaidia mimi kama mwalimu kuelewa kama hawa wanafunzi wanaelewa ama hawaelewi, anaweza wasaidiaje. Alafu na sasa ile ya KNEC ambayo itakuja mwezi wa 10, hiyo itachangia 15%. So in grade 10 utafanya school based assessment na kwa ile marks utapata yote 15% will be calculated. In grade 11 pia watafanya school based assessment from KNEC, 15% will be calculated. Then in grade 12 they'll do the final assessment, summative assessment ya mwisho, ambayo out of that 70% itakuwa calculated. So itakuwa 70 plus 15 plus 15 inakuwa 100.
100.
Yeah.
Mm.
Imebadilika kwa KJSEA. KJSEA ilikuwa 20 plus 20 plus 60 ikatupatia 100.
Ndio.
Na mbona tunafanya hivyo? Kwa sababu umejua mwanafunzi anaweza jipata kwa mazingira yote ile wakati wa assessment.
Mm. Mm.
So kama imefanya ya kwanza hii inamsaidia. Kwa mfano, wanauliza wenzangu tukiongea nao nje.
Mm.
Mwanafunzi ambaye amekuwa akipata grade A tangu form 1, alafu afike form 4 hiyo wiki ya mtihani akuwe mgonjwa ama mzazi wako bahati mbaya aage, na kwa sababu ya hiyo psychological torture apate C minus, na amekuwa akipata A, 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 A.
Mm. Mhm.
So akitaka kwenda next level tutatumia hiyo A alikuwa anapata huko nyuma ama tutatumia C minus.
Mhm.
With 844 ni C minus, haitaki kujua kama mwanafunzi alikuwa anapata A.
Mm.
So like those A zilikuwa wasted.
Mhm.
Lakini CBE tunasema kwamba at every level ya mwanafunzi it counts.
Mhm.
So that hata ikifika wakati huo kwamba hajielewi, labda kuna jambo limetokea huko nyuma amekuwa akifanyaje, ndio tumueleze vizuri.
Mm.
Na of course there is something ambayo nilikuwa naongelea kuhusu the pillars of CBE.
Mm.
Kwa tumesema kuhusu the purpose, the modes and tools. The last one is reporting.
Mhm.
Kwamba baada ya kufanyisha hawa wote kuona kwamba nakaaje, you have to report in written. So in CBE we have a lot of evidences, picha, vitu maandika zote kuelezea mwanafunzi. And why are we doing this? Kwa sababu wakati akimaliza grade 12 atahitaji one KCB certificate kumaanisha kwamba amepitia 8 for the CBE kuanzia grade 1 mpaka grade 12.
Mm.
Kwa sababu kwa saa hii hakuna mwanafunzi akona certificate yote.
12. Aha.
Wote wako na result slip ya KJSEA, result slip ya KPSEA.
Mm. Mm.
Certificate itakuwa moja peke yake. Two, atahitaji what we call learner exit profile.
Mhm.
Sasa learner exit profile ni ile ilikuwa nasema kitambo leaving certificate.
Mm.
But now hii learner exit profile is more detailed than school certificate.
Mm.
Inatuelezea huyu mwanafunzi mambo na attitude, umemwonaje kwa hii muda yote anapoendelea alipoendelea kukua kuanzia grade 10 mpaka 12. Mambo na creativity akoaje? Mambo na core values zikoaje? Mambo na knowledge ameacquire nini? So the detailed report.
Mm.
And that's why sahi we insist so much, kila shule ni vizuri kuwa na kitu inaitwa school assessment books ambazo kila mwalimu anaandika mahali jambo kuhusu huyu mtoto jinsi anaendelea.
Mm.
Ndio ikifika muhula ujao mwalimu amepewa transfer, yule ambaye anakuja kuchukua nafasi yake anaendelea hapo kwenye kwa anajua mtoto, ndio aelewe vizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Na ile the assessment books zitasaidia mwishowe grade 12 kupeana summary ambayo itaenda kwa learner exit profile.
Mm. Aha.
Kando na hiyo tunahitaji pia, we talk about dual certification kwa CBE.
Mm.
Mtoto atahitaji apate pia wale ambao wanafanya technical courses, ushonaji, kompyuta hizi.
Mm.
Inaruhusiwa saa hii shule senior school to partner with a college nearby or a polytechnic nearby or a TVET, so that mwanafunzi akitoka kwa hii shule baada ya kujifunza computer studies anapewa certificate kutoka kule.
Mm. Mm.
Sasa inaweza msaidia kuendelea na maisha.
Mm.
So na hapo imesaidia kwa sababu wale ambao watawezesha kuendelea mbele kwa other levels, amepata kulikuwa na kwa mfano ameenda kwa Polytechnic, County Polytechnic ya ushonaji, alafu wamempatia certificate ya hapo hivyo, but from senior school, but ana certificate ya senior school na hii ya County Polytechnic dual certification.
Mm.
So akitoka kama ataenda chuo kikuu, ile certificate nyingine ya polytechnic hiyo itamsaidia kuanza maisha. Na sasa hapo hivyo walimu wengi wajielewa.
Mhm.
Mpaka saa hii I doubt kama kuna shule yetu ambayo ime partner na any polytechnic, any TVET.
Mm.
So tu mwanafunzi wa grade 10 by the time anamaliza anapata hii certificate ya huko TVET huko hivyo na nyingine ya KCB.
Mm.
So ya KCB inamsaidia kuendeleza kwa masomo na hii ya TVET inamsaidia kuingia kwa hiyo hali ya maisha kama hata faulu kuenda next level.
Mm.
So those are the things ambazo ziko very critical na walimu ni kama bado hatujashika vizuri.
Ndio. Mm. Tukimalizia mchango wa wazazi na walimu, tuzungumze kidogo kuhusu mchango wao, hasa kuhusu CBE ambayo inaonekana haieleweki sana kwa wengi hadi sasa. Je, mzazi mchango wake uwe upi na mwalimu mchango wake uwe upi ili kuboresha CBE?
Asante. Kwanza tuanze na mzazi.
Mm.
CBE, we talk about total parental engagement and empowerment.
Aha.
Lazima uengage mzazi na umempower, kwa sababu Huyu tunafanya sasa kwa senior school, mwanafunzi anapokea huwa tunaita kwa Kiingereza pre-career skills, eh? Lakini akitoka hapo hivi anaenda specialization.
Mm.
Na pre-career skills anapokea kulingana na ile path ambayo amechukua. That's why hata sasa kuchagua subjects lazima uweke mwalimu, mweke mzazi.
Mm. Mzazi.
Lazima akue. Sasa hii hata grade 9 wanafaa kwanza kuchagua subjects wakitoka half term.
Mm.
So watafanya na pathways watafanya kwa senior school.
Mhm.
Sasa hapa pia wanafunzi walimu wazazi kwa wanaingia hapo hivyo.
Mm.
So number one, mzazi kuwa karibu na mwanafunzi.
Mm.
Two, penda kwenda shuleni.
Mm.
Sababu hakuna vile utaelewa mtoto wako ukiwa nyumbani. Kuna wazazi ambao walikuwa wamezoea tu hata kupewa meetings, anatuma mtoto yule ambaye anamsaidia nyumba kwa kazi kwa nyumba, anatuma ndugu ya huyo mtoto, huko huwezi elewa mtoto.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lazima uende mwenyewe uone mwalimu ambaye anafunza ile somo, mwalimu ambaye anahusika na ile pathway, amsaidie umuelewe mtoto.
Mm.
Mambo na nidhamu.
Mhm.
You see, even parental engagement is about discipline. The moment mzazi anajitoa kwa maisha ya mtoto, hata kanyaka shuleni, anachangia kutokuwa na nidhamu kwa mwanafunzi.
Mm.
Sababu unapokuja shuleni, mwalimu anakuelezea huyu mtoto ni mzuri kimasomo, lakini kinidhamu kuna shida moja, mbili, tatu.
Mm.
Mnakaa pamoja, mnaelewana, mnajua ya kutatua.
Ndio.
Kama ni mambo ambayo yanahitaji ushauri, mshauri ambaye ni mtaalamu, pia tunakwambia kwamba kuna mtoto ana shida fulani, tunaona kwamba mpeleka kwa mtaalamu fulani anaweza kumsaidia.
Mm. Mm.
That's why the parent should come in fully. Of course also CBE is also a bit expensive. Inahitaji pia hela.
Mm.
Na ni vizuri wazazi waelewe kwamba ili kufanya mambo yote lazima mzazi ajitolee pia kwa hali na mali.
Mm. Ndio.
Inahitaji pesa, na mwenyewe sasa kuna shida ya pesa sana kwa shule nyingi.
Mm. Mm.
Capitation inakuja kama ikuji.
Mm.
Sasa walimu wanajisukuma sana. Hata in fact hii some of the reasons why watoto wengi walienda shule, shilingi ilienda nyumbani.
Mm.
Some of the even principals took that as an excuse.
Aha.
Hata watu waende nyumbani. But I'm sure of some schools ambazo mwalimu atangaza kwanza nao watu wengine wameenda nyumbani, nimeona kama mna dalili za kuleta shida, nataka muende nyumbani.
Mwende nyumbani eh.
Akaenda nyumbani one week.
Mm.
Amesave pesa ngapi?
Chakula hakuna, stima na nini, ana save.
Yes.
Mm.
Sasa baada ya kurudi siku mbili tatu tena aenda half term.
Mm. Aha, amesave tena. Ah.
Sasa kama umejua ni kama imefika mahali serikali isipoleta hii capitation inahitajika vizuri, tumeanza kuform cartels kwa mashule.
Mm, ndio. Na walimu nao wafanyeje kwa dakika moja tuhitimishe?
Na walimu, our role is formation, not just teaching.
Mm. Mm.
The problem we have with the teachers that tumeona kazi yetu ni kufunza the subject have been given. No, it's a high time we have to redefine our teaching profession. Kwamba kazi yangu mimi ni mlezi kwa darasa na nje ya darasa. And if we do that, then we will be able to handle these learners.
Mm.
Two, let us have a dialogue, positive dialogue with the learners. Kwamba pia tukae tukiwasikiliza wanasemaje.
Mm.
Usipake yule mwalimu ambaye alikuwa akishasema kitu imeisha.
Mm.
Sasa tukae nao pia tuelewane, tuone kwamba okay, mnaonaje? Sisi tunaona hivi na hivi na hivi.
Mm.
Tunaweza shauriana tufanye aje? Na itasaidia sana. So ile mwalimu alikuwa authoritarian wetu wa kitambo kwamba akishasema amesema, ni kama tutafaa tuanze kurudi chini, kwa sababu pia hao watu tunawalea at grade 12 tunatuma kwa jamii.
Mm. Mm.
Na kwa jamii ni sisi ambao tutakutana naye.
Mm.
Tutakuwa tumeelewa aje. So we avoid kitu nilisema target teachers.
Mm.
Teach and go teachers. Let us be teachers who are accompanying learners all through. Hata tukipata kule nje tutafanya kazi pamoja hivyo.
Ndio. Mm.
Yeah.
Asante sana kwa sababu ya wakati, najua CBE na mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya wakati ni kushukuru sana Reverend Father Anaclet Makaka kutoka St. Peter's, ni Junior Seminary ama Senior?
Ni junior minor seminary.
Junior Seminary. Minor, yes, Minor Seminary huko Mukumu. Kwa kawaida yeye hutufaa sana tukizungumza masuala haya ya CBE. Ni mazungumzo ambayo bila shaka tutaendelea kusema naye kila wakati tukipata muda kuzungumzia CBE, na mwisho wa muhula huu pia lazima tutazungumza kuhusu mambo ambayo yameafikiwa muhula huu wa pili na yanayotarajiwa katika muhula wa tatu. Shukran kwa kutenga muda kufuatilia Hoja ya West TV Jumatatu hii tarehe 29 mwezi Juni 2026. Mimi naitwa Nick Nabangi, kwa niaba ya mgeni wangu hapa Reverend Father Anaclet Makaka, mwelekezi wangu amekuwa ni Hiran Mgaisi. Tunakutakia jioni njema.